Yanga kesho itaingia dimbani kumenyana na TP Mazembe katika mchezo wa mwisho wa hatua makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo ambao unatambulika kama ni mchezo wa kukamilisha ratiba kutokana na kundi hilo kupata wale ambao wamekwisha kufuzu tayari katika hatua ya robo finali ambao ni Yanga pamoja na US Monastir. Na Yanga kwa sasa wanachotafuta ni kuweza kuongoza kundi ili kuweza kuhakikisha kwamba watakapoongoza kundi basi wanapata faida ya kupata mpinzani ambaye wataanzia ugenini na si nyumbani. Hiyo ndio faida ya kuongoza kundi kwenye michuano hii ya Kafu. Sasa kuelekea katika mchezo huo, amezungumza kocha msaidizi wa Yanga ambapo ameelezea maandalizi akiwa anaeleza kuwa watakosa wachezaji Khalid Aucho pamoja na Djigui Diarra ambao wao wana kadi za njano, kwa hiyo watalazimika kukosa mchezo wa kesho. Lakini mwingine ambaye atakosa mchezo ni Aziz Ki ambaye vibali vya usafiri vimesumbua, ambapo tunafahamu alikuwa kwenye majukumu ya timu ya taifa ya Burkina Faso na hivyo imekuwa ni ngumu kwenda Kongo moja kwa moja. Lakini kubwa zaidi ni kukosekana kwa kocha mkuu Nasreddine Nabi, ambapo Yanga watamkosa Nabi kutokana na kuwa na matatizo ya kifamilia, hivyo hata kuwepo kwenye sehemu ya mchezo huo ama sehemu ya benchi la ufundi katika mchezo huo wa hapo kesho. Hivyo Cedric Kaze ndiye ambaye ataiongoza timu katika mchezo huo wa kesho dhidi ya TP Mazembe kule Lubumbashi katika dimba la TP Mazembe nchini Kongo. Yanga watachomoa ama watafanya nini? Ni hapo kesho majira ya saa 10 kwa saa za Afrika Mashariki na saa 9 kwa saa za nchini Kongo DRC. Hizi ni update za michezo, endelea kwa karibu nasi, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare.